Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa sekta yetu, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa JUMIKITA, Makamu Mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam na wageni waalikwa ndani ya eneo hili, nawashukuru sana kwanza kwa kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya mengine yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema kuwepo hapa leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia na wewe kwa kukupa afya njema kujumuika na sisi. Pengine inaweza ikaonekana ni picha ya kawaida, lakini kwetu sisi watu wa mitandao hii picha ni kubwa sana umeitengeneza leo hii. Hii ni picha ambayo hatutaisahau katika awamu ya sita ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana sana kwa kutuheshimisha leo hii. Kaka yangu Matwebe amezungumza mambo kadhaa kwenye changamoto zetu. Mimi nitazungumzia changamoto kidogo, lakini namna ambavyo nawaza pengine serikali tusaidie. Nitatoa historia yangu fupi kidogo. Mtandao sasa hivi umerahisisha sana swala la ajira Tanzania na duniani kote. Wakati mimi naanza kazi ya uandishi wa habari mwaka 2004 2005, niliomba kazi katika vituo mbalimbali vya radio na TV, lakini hawakunipa nafasi. Ni kwa sababu watu wanapenda watu wenye CV, watu wanapenda watu wenye majina. Na wakati ule mimi nilikuwa sina jina, sina CV na sina pesa vile vile. Sasa wakati naomba kazi ilikuwa shida kidogo. Kwa hiyo kwenye media kama 7 8 hivi wakanipiga chini. Na nikaenda kwenye radio moja inaitwa Wapo Radio, na naishukuru sana siku zote. Wale walikuwa na watu wengi sana ambao wanajitolea kwenye uandishi. Wakasema sawa, sisi tuna watu wengi sana, lakini wewe kama unataka kujitolea sawa, jishikize hapa. Kwa hiyo nikakubali kujishikiza. Wakati ule wa nyuma kabla ya mitandao ya kijamii, ilikuwa mtu ili apate kazi akisomea uandishi wa habari kwenye vyuo inabidi aajiriwe kwenye radio, kwenye TV, kwenye gazeti au awe afisa habari sehemu fulani. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mitandao imetusaidia kwamba hata vijana wenyewe individually wanaweza kujiajiri na kuanzisha media zao. Na naomba tuwapongeze sana vijana ambao wamefanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambacho ningekiomba kwa serikali, najua yapo mengi na wenzangu watayasema katika yanayofuata, lakini ningeomba pia mambo kadhaa. Kwa mfano, sasa hivi ili kijana akitoka kwenye chuo cha uandishi wa habari aanze kujiajiri, inabidi awe na mtaji angalau kidogo wa kununua vifaa. Inabidi ukiwa na YouTube channel sasa hivi hatupangi foleni kwenda kuomba kazi kwenye TV stations ama magazeti. Sasa hivi kwa sababu ya vyombo ni vichache vya habari, lakini kwenye media huko kwenye mtandao kila mmoja anaweza akajimoya moya kwa namna ambavyo anaona yeye. Kuna anaweza kaamua kuchagua kuandika habari za kilimo, kuna anaweza kuchagua habari za michezo. Kila mmoja ana nafasi yake nzuri sana. Mimi wakati naanza kazi pale Wapo Radio waliponikubalia wakasema basi jitolee, nilikuwa nalipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Walisema pamoja kwamba unajitolea, nikapiga kazi nikapiga njaa, wakaona huyu mtu anatufaa. Wakaanza kunilipa shilingi 5,000 kwa wiki mwaka 2005 hiyo, ambayo ni kama shilingi elfu ngapi? 20,000 kwa mwezi. Mwaka wa pili waliniongezea shilingi 5,000 kwenye ile 5,000, kwa nilikuwa nalipwa shilingi 10,000 kwa wiki, sawa sawa na shilingi 40,000 kwa mwezi. Mwaka wa tatu nikaongezewa shilingi 5,000 tena. Kila wiki Ijumaa lazima uende kusaini kwa boss. Kwa hiyo mwaka wa tatu nikaongezewa, nikawa nalipwa shilingi 15,000 sasa kwa wiki, ambayo ni sawa sawa na shilingi 60,000 kwa mwezi. Kuanzia mwaka 2005 kwa miaka mitatu mpaka 2008, kiwango changu cha pesa ukikusanya kwa mwezi hakikuwa kinafika shilingi 100,000. Lakini huo ni ugumu wakati tunaanza, na inawezekana wengine wamepitia magumu pia pengine. Lakini ni tofauti na sasa hivi kwamba mwandishi wa habari akitoka sasa hivi chuo akaja mtaani akawa na YouTube yake, na uhakika hiyo shilingi 5,000 ni hela ndogo sana kwa mwezi kwake. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali, najua ni sikivu, mmefanya mambo mazuri sana katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini pia mtaendelea kutushika mkono. Na namshukuru sana waziri wangu Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa sekta yetu. Kiukweli ameonyesha makubwa sana katika kusaidia vyombo vya habari hapa katikati. Kama ambavyo ametangulia kusema Matwebe, amekuwa yeye mwenyewe anaingilia kati akiona huu ubunifu achieni, msiwakataze, acha wafanye ubunifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Nape Nnauye. Kwa hiyo Mimi ningeomba pia serikali iangalie namna ya kutusaidia. Nikimalizia kwa mifano michache, kwa mfano TCRA sasa hivi ni walezi wetu, wanatuguide, lakini ukienda ku register online TV inakubidi utoke 500,000 ambayo ile ni ada, si ndio? Lakini naamini 500,000 ningejiweka mimi kwenye ile miaka iliyokuwa naanza kazi, nataka nijitegemee, 500,000 ingekuwa mtiti kuipata, si ndio? Kwa hiyo niwapongeze sana TCRA, wamekuwa walimu wetu, wamekuwa walezi wetu, na hasa katika kipindi hiki wametuonesha kweli kwamba wao ni walezi. Likija pia swala jingine, swala la fine. Ukiteleza kidogo pale una milioni 5 unaitoa. Sasa ukiangalia kwa kijana wa Kitanzania ambaye ndo anajipambanua sasa hivi, milioni 5 inaweza kawa hata sio pato lake la mwaka mzima. Kwa hiyo ningeomba tuangalie namna ya kupunguza hizo fine. Na naamini TCRA ni wasikivu, wamekuwa wakituita, wanatusikiliza, tunatoa maoni yetu, lakini na hayo pia tungeomba wayachukue. Lakini pia hata swala la kuregister 500,000, pengine 500,000 ni kubwa sana. Ukiangalia kijana sasa hivi ili aanze kufanya YouTube yake, atahitaji labda kununua simu. Kamera kubwa hizi bei ghali. Ataanzia na simu kwanza. Simu kwanza, akijipambanua sana labda 150,000 au 200,000 ni smartphone. Na ukimtaka tena anunue laptop tena inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kuja kutoa 500,000 TCRA ili awe registered na online TV inakuwa ni kazi kubwa sana. Mimi ningeomba TCRA na serikali kwa ujumla, waziri wetu Nape Nnauye najua ni msikivu sana, tuangalie namna ya kupunguza ile ada. Kijana ambaye anatoka chuo, ambaye ni hana uwezo aweze kupata nafasi ya kuanzia vizuri bila kuwa na mikwamo mingi mbele yake. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, ningeomba pia namna ya vijana hawa kujengewa uwezo. Mimi sina neno kabisa na TCRA kutuandikisha, kufanya usajili au kuandikisha vyombo vya habari. Sina shida kabisa, ni inasaidia kwa sababu kweli hata hivyo tumekuwa na malalamiko mengine kwa baadhi yetu sisi, unaandika headline hivi, picha hivi, unaandika headline ya uongo. Sina shida kabisa kwenye kuandikisha vyombo vya habari, lakini tupunguziwe hiyo fine, lakini pia tupunguziwe na hiyo ada ya kujiunga. Yes, na ndugu yangu Mwatebe amezungumza vizuri sana. Tunaipongeza sana serikali pia. Tumeweka rekodi katika zile nchi ambazo zinaheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda awamu hii kwenye miaka hii michache. Nipongeze sana serikali na tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia najua kuna mjadala utafuata, tutazungumza mengine, lakini uhuru wa habari tunaomba ulindwe. Na ulindwe kwa namna gani? Pengine ulindwe kwa sheria, isiwe ni kwa sababu ya matamko ama kwa sababu ya huruma ya baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wale viongozi wasipokuwepo tena, tunarudi tena namba moja. Tunaomba sana iwe kwenye sheria na tulindwe, tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Zaidi ya hayo, kwa pamoja kabisa tuko tayari kusaidiana na serikali katika kusaidia jamii na kuisongesha nchi yetu mbele. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa kunisikiliza na ndugu ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja. Asanteni sana.
Makofi zaidi.
Kusema neno na wewe ukalisikia. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Lakini tunashukuru pia kwa namna ambavyo serikali yenu ya awamu ya sita kwa sisi ambayo wanajukwaa tunadili na mitandao ya kijamii, japo na sheria zipo, najua watu wa mamlaka TCRA mko hapa ndani, zipo, lakini kuna namna ya ubinadamu unaendelea ambao umetufanya vijana tuwe huru kidogo kufanya kazi. Ndio maana tupo hapa leo mbele yako, utasikia mafanikio, utasikia fursa, lakini pia utasikia changamoto ambazo tunazo, ambazo sasa tunahitaji kama serikali zifanyiwe kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano kuu letu la leo lina makusudio makuu matatu. La kwanza tulisema lazima tumestruggle zaidi ya miaka 3, tumeona tuliyoyapitia. Kama nilivyosema, mafanikio, Fursa pamoja na changamoto. Lakini kuna namna ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa miaka mitatu yake, vitu vilivyolegezwa vimefanya vijana ama kwa njia moja au nyingine wanaodili na digital kwenye business, kwenye hard news, kwenye entertainment na kwenye sports. Tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo kwa sura hiyo kongamano letu la leo linabeba sura kuu mbili. Sura ya kwanza, sisi kama taasisi tunatimiza miaka mitatu. Kwa hiyo kwetu ni jambo kubwa sana wewe kuja kulisimamia. Lakini sura ya pili, pia serikali ya awamu ya sita inatimiza miaka mitatu. Na nakumbuka maombi yetu ya kwanza ilikuwa tunataka kufanya tukio hili siku ya uhuru wa vyombo vya habari, lakini bahati mbaya hatukupata nafasi hiyo. Kwa hiyo ndani ya bango letu linasema kwamba miaka mitatu ya Dr. Samia na uhuru wa vyombo vya habari. Tunamaanisha kwenye digital huku, japo na mafanikio mengi tunayaona, lakini lazima tutoe shukrani kwenye namna ambayo tunaona at least tuko kuna sehemu ambayo tunapata pumzi. Kwa hiyo hiyo ndio sura kuu ya kwanza ambayo imetufanya leo hii tujivunie uwepo wako wewe hapa na tujivunie serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lingine lililotufanya tuombe uwepo wako hapa kwenye kongamano la leo, ikiwemo na waziri wetu wa habari na taasisi zake. Mkusanyiko huu hapa ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, una mambo mengi sana. Kwenye digital kuna sura nyingi sana, kuna mifumo mingi sana. Tunapozungumzia digital hatuzungumzii tu online TV. Wapo fan page ambao tunawaita ma influencers, wapo watu wenye WhatsApp groups, wapo ambao ulipo group la watu wa Twitter, wapo na Mr. Ben sio kwa wapi. Lakini tumejitahidi kila anayeshiriki kwenye digital ama news ama iwe entertainment ama fan pages ambayo ni influencers awepo, tujadili kwa pamoja. Ni fursa, mafanikio, lakini pia ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa uwepo wako badala ya kujua sura halisi ya mkusanyiko huu wa watu hapa ndani. Lakini la pili, kwenye mkusanyiko huu hapa ndani tunashirikiana pia na chuo cha shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu TAHLISO. Na viongozi wao rais yupo hapa mbele yako. Lakini pia ndani yake tumekusanyika kutoka mikoa yote, digital platform kupitia TCRA zimesajiliwa kwa ukanda, na kanda mashariki ambayo inaongozwa na Dar es Salaam, kaskazini, kanda ya kati, kanda ya ziwa na kanda ya nyanda za kusini. Tumejitahidi kuhakikisha haya maeneo yote yanapata ushiriki hapa ndani na wapo. Kwa hiyo kwa pamoja niseme tu kwetu sisi watu wa digital na kwa jamii ambayo tunaihudumia kutoa kuipa habari, kwetu leo ni jambo kubwa sana. Hapa mimi leo nazungumza, nadhani inaweza kuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye channel ambayo zaidi ya 20 au zaidi ya 40 ziko live. Kwa hiyo huu mkutano uko live kutokea asubuhi mpaka saa hizi na online zote Tanzania zaidi ya 70. Na bado wapo wale ambao hawako live, wanaendesha kila wakati matukio yanayoendelea wana update. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna namna ambayo tukubali kwamba digital platform imekuja kubadili utaratibu wa kupashana habari. Sisi habari zetu nyingi ni za moto na tumeishi hiyo kwenye moto moto hivyo hivyo, na nadhani ina manufaa makubwa sana kwa sababu sio tu kwetu sisi, lakini hata kwa serikali inapotokea jambo linahitaji kufika kwenye jamii kwa haraka, tunatumika vizuri sana kufikisha huo ujumbe, na ndio maana pia tuliona kusudio la kongamano hili la miaka mitatu, uwepo wako uwe chachu na njia ya kufika tunakokusudia sisi. Bado japo na mafanikio tulionayo, ziko changamoto. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni rasmi, kuna namna ambayo tunaona Mheshimiwa Waziri wa Habari anapopambana kubeba. Hii lazima niiseme kwa sababu kwenye taasisi yetu muda mwingi tunapokea maelekezo kutoka TCRA wakiwa wamesema kabisa tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, Mjikita mnatakiwa mkatoe maoni ama ya mabadiliko ya kisera ama mabadiliko ya sheria. Lakini cha kusikitisha, bado kuna namna ambayo vitu vingine havijakaa sawa. Na Mheshimiwa Waziri najua atapata nafasi ya kutusemea na sisi tuna mapungufu yetu, lakini kwa namna ya pekee lazima tuseme kwamba kuna maeneo tunakabwa. Kuna maeneo tunakabwa, na tungependa serikali kama inaona kuna misleading zimekuwa nyingi, basi kupitia jukwaa hili la leo tupate nafasi sasa ya kujua kwamba kuna vijana wamejiajiri kupitia digital platform. Na kama wamejiajiri na sasa ni umekuwa kama muhimili tegemezi wa kufikisha taarifa, ili tusiingie kwenye matatizo siku moja, basi kupitia leo kikao chetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri anapokuja kuomba bajeti yake, akiomba hela ya kujenga uwezo kwa vijana waliojiingiza kwenye digital platform apatiwe, kwa sababu ukweli usiyepingika, digital platform inaajiri watu, na bahati nzuri au mbaya wako professional journalism na sisi citizen journalism. Tunajiita citizen journalism maanake tuna kipawa lakini hatuna shule ya habari. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu, anafahamu ethics na utaratibu wa namna gani unaweza ukachukua habari ukaichakata na ukahakiki ili uiposti. Tusipopitishwa kwenye hiyo elimu, kila siku tutakuwa tunapita kwenye matatizo. Kwa sababu vijana hawa changamoto wanayokutana nayo, mimi naitwa Bindo, kwenda mfano mimi naitwa Bindo TV. Nimekutana na tukio mbele. Lile tukio nataka niliripoti. Nampigia Mheshimiwa DC au mkuu wa mkoa, bwana mimi naitwa Bindo TV. Yeye elewi, sema mimi kwanza siongee na mtu kama sikujui. Anataka asikie amepigiwa simu na ITV, TBC, sijui Mwananchi. Sio kweli. Mheshimiwa Waziri anafahamu sana. Twitter huko kukichafuka, kule hakuna nani wala nani, anapambana mwenyewe tu. Na wauni wanakimbiza huko huko, hawana habari wala nini. Naye anapambana nao hivyo hivyo. Sasa haya mengine yanatokea ni kwa sababu tumeachwa sana. Yaani hakuna mtu anakea hilo jambo la kuona kwamba kuna namna ambayo watu sasa hii tumepokea kweli mabadiliko ya digital transform ya kuhabarisha umma. Je, hawa watu ambao wameingia kwenye hii tasnia wameandaliwa? Wachache wenye busara kama kina Millard Ayo, taasisi kama Global, angalau wanaishi kwenye hizo ethics. Lakini wengine hawa wanaangalia jamii inataka nini. Kwenye kulipua huko ndo kwenye impression wenyewe tunasema. Impression ambayo inaleta viewers na ndio inaleta mapato. Kwa hiyo kikubwa katika kongamano letu la leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri unatupigania sana, kuna namna lazima tutafute. Kwanza tukubali kwamba hii ni ajira, lakini tutafute namna ya kuwajengea uwezo. Uwezo huo watu wa TCRA wapo, Bwana Afande Misime yupo. Vijana siku mbili mimi mwenyekiti napigwa sana simu, nimekamatwa, sijui niliposti kitu fulani. Ukienda pale ni kweli unamkuta na makosa, kwa sababu kama aloweka nje na topic iliyokuwepo ndani ni vitu viwili tofauti. Sasa wazee wa shughuli wale wa cyber crime wakikutana na wewe, shughuli yake inakuwa sio ndogo. Lakini pia kukutana na TCRA, wao ni mahakama, wao ndio washtaki na wao ndio wanahukumu. Kwa hiyo ukienda pale kesi zako zote zinaisha pale pale, huendi taasisi nyingine yote. Na hakuna sehemu yote nyingine utasikilizwa. Ukienda TCRA wanamalizana na wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasifu uhuru wa vyombo kutoka miaka mitatu ya Dr. Samia. Kwa uwazi kabisa. Tunasifu. Kwa sababu hata hizo changamoto anazokutana nazo waziri wa habari huko, anakutana nazo, lakini anachukua ni sehemu ya mabadiliko. Lazima tuyakubali. Ingekuwa kila jambo tunalolifanya hatua zile zinaenda kama sheria zilivyotungwa, ambazo hazijafutwa, zipo. Vijana humu wangekuja kila mtu ana masikitiko yake. Lakini at least hii miaka mitatu kuna ahueni kidogo tunakuja. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi ujue kwamba waziri wa habari ana kazi ya kutoa taaluma kwa huu muhimili wa nne. Tunajua mnafanya vikao vingi na jukwaa la wahariri na nini, lakini mjue kuna hiki kizazi kipya. Na lazima mjue kwamba kizazi hiki kinatakiwa kiendane na namna ya kujengewa uwezo. Mkikiacha kitafanya kazi ambayo inaiweza. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii tuko hapa, namna ambavyo habari inafikishwa kwenye jamii inafikishwa kwa ukubwa sana, lakini inapewa thamani ndogo sana. Ukichukua watu waliofanikiwa kama kina Millard, Global, Digital Wasafi, Digital Clouds, Wapo na Rick Media ambao wanafanya kwa mambo entertainment. Uwakilishi wao tu kwenye post moja inafikia watu zaidi ya milioni 1 na kuendelea kwa wakati mmoja. Ukiipa ile post ndani ya mwezi mmoja ina impression zaidi ya watu milioni 30. Hata kama hao wote wanakuwa sio wa ndani ya nchi, wengine wanakuwa wako nje ya nchi, lakini hakuna mkutano utakayeweza kukusanya watu milioni 30. Sasa cha kusikitisha kwenye hili, japo na mafanikio yote haya, na wote sisi kwa pamoja tutakubali kwamba digital inawafikia watu wengi sana kwa wakati mmoja kuliko kitu kingine chochote. Lakini leo ukimuuliza Millard ana tangazo lolote la serikali hana. Yaani kwamba serikali mna jambo corona au wizara ya afya ina jambo, hakuna. Matangazo utayakuta kwenye magazeti, utayakuta kwenye mainstream. Sio kweli. Ndio maana wakati mwingine mkituletea vile vimeo na sisi tunakwama, sema sasa mbona huku kwenye mambo ya msingi tunapishana pishana, alafu huku unasema push hiyo, maana huku sisi tuna go tuna push. Kwa hiyo neno kupush lile linakwama kwama. Msemaji mkuu wa serikali anajua, anakuwa na ajenda zake. Simu nyingi sasa bwana. Sasa unakutana sehemu kama Millard ni taasisi. Kuna wenzangu na mimi wanaitwa wazee wa vimeo, wale mwanzo wana push tu. Lakini kuna watu ambao wamejitengenezea huu ni utaratibu. Ukileta inakwama, taratibu lazima zifuatwe. Sio tu unakuja unataka hii push, imetokea wapi? Source nini? Sasa ukimwambia mtu wa serikali kwamba bwana, source ni nini? Wewe unatakiwa upush, unajua usipopush wewe ni msaliti. Nasaliti vipi sasa kwenye jambo lenyewe hujaniita? Mimi ni mwandishi, nataka nisikilize source inasema nini, ili nikija kuhojiwa, kwa sababu simu ya kwanza ukipokea kutoka Habari Maelezo au TCRA utaulizwa source ya hii habari umepata wapi. Sasa wewe unaniambia tu ni push bila kujua source imetoka wapi. Hapo ndio inapotokea tatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tayari sana kufanya kazi na serikali. Lakini sasa serikali inatakiwa itambue ukubwa na uwezo tulionao. Tunajua kuna sheria bado hazitutambui kwenye namna ambayo tunatakiwa tulipwe, namna ambayo tunatakiwa tupate stahiki zetu, lakini tulipofikia sasa tunaomba kwanza jukwaa letu liwe jukwaa pia la kutoa tafasiri ya mambo mengi ambayo serikali inataka ifike kwenye jamii. Na ikifikia hatua hiyo, mabadiliko mtayaona. Wala hamna sababu ya kutafuta mchawi. Na wale ambao mnaleta content za kupush, wala hamtatafuta namna ya watu kupush hizo habari. Waandishi wanataka ukaribu, wanataka ushirikiano. Wasingependa kuona tunakwama kwenye mambo ya ushirikiano. Hii habari ya mtu tu kuchukua habari kuleta ni ngumu sana. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tukupongeze wewe kwa ujio wako, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Waziri wetu wa habari kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu. Changamoto nyingi zinapotokea, hata kama TCRA wanataka kuchukua hatua, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza. Hata mtu individual person anampigia simu, bwana, una hili jambo unalijua, nalijua, njoo wewe unavyoona unavyofanya ni sawa, sio sawa, je, unakuchukuliwa hatua je? Mimi bwana basi nisamee. Akiendelea hatua zinaendelea. Kwa hiyo jamani, muda kwa sababu, lakini nina mengi ya kusema. Lakini hata hivyo nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kusudio letu lilikuwa ni kubwa ni hilo, kumpongeza Mheshimiwa Rais namna ambavyo kidogo ametupa uhuru wa kutosha wa kufanya kazi zetu, lakini kipekee tunahitaji sasa thamani yetu ya kufikisha habari kwenye jamii itambuliwe na serikali, na serikali ianze kuchukua hatua ya kukaa na sisi kwenye mambo mengi ya msingi ambayo tunataka kufikisha kwenye jamii. Tusichukuliwe tena poa.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.